Deotrafe Azam FC baada ya kumkanda, ndo mchezo wa mwisho wa ligi kabla ya mapumziko, baada ya kumkanda Young Africans pale, Richard Tausi yeye anasema kwamba anataka mshambuliaji, anataka striker, lakini kuna Junior Blanco yuko pale, si ndio?
Kuna Nasro Saduni, kuna Alassane yule
Nasro Sadun ambaye ameonekana. Yes, kuna Alassane Diao ambaye pia naye naambiwa amerudi, striker la kula kuku mzima kwa mujibu wa Ibwe anakuambia hivyo.
Diao, striker mabavu yule.
Yes, tuzungumze, ni kweli Azam FC wana upungufu eneo la mshambuliaji na wanahitaji ama pengine mwalimu anatafuta yule ambaye ataendana na aina yake ya uchezaji?
Kuna mambo mawili ambayo nayatazama kwa upande wa striker. Nasro Saduni ameonekana bora zaidi akicheza ubavuni mwa uwanja.
Ah, okay.
Hata huko alipokuwepo Geita Gold mara nyingi na si mara zote alikuwa anaonekana akicheza ubavuni mwa uwanja. Lakini baada ya Rachid Taoussi kuingia katika kikosi cha Azam, naona kuna mabadiliko, sio pembezoni tena mwa uwanja, anacheza kama center striker akisaidiana na mawinga Idinado na Jibril Sila ubavuni mwa uwanja.
Okay.
Lakini si mchezaji ambaye anaweza kukupa goli 20 au goli 15 kwa sababu hajawahi kufanya hivyo huko nyuma. Kwa hiyo rekodi yake ya kufunga magoli si hajawahi kufika.
Okay. Goli 20 au 25? Striker wa hivyo Tanzania wanampata wapi?
Hajawahi kufika au 15 basi. Tunazungumza mashindano yote, hatuzungumzi tu kwenye ligi.
20. Hiyo bado pia ni mtiti.
Na bado pia ni mtihani.
Hapo.
Ukimtazama Alassane, huu ni msimu wake nafikiri ni wa pili. Msimu wa jana alijasajiliwa. Lakini na yeye ameonekana ni striker wa mikimbio, si striker ambaye anaweza kufunga magoli mengi. Alianza kama center striker, lakini sasa hivi namuona na yeye anapelekwa ubavu wa kulia kwa sababu ya nguvu na kasi yake ambayo nayo anaweza kusaidia kutokea pembeni timu ikapata ushindi. Katikati mwa msimu uliopita kuelekea mwishoni akaonekana njia pekee ambayo Alassane anaweza kufunga ni mipira ya juu. Alifunga sana mipira ya vichwa. Lakini baada ya mwishoni mwa msimu mwanzoni akapata majeraha, hatujamwona tena. Ukimtazama tena Blanco ni mchezaji ambaye ana rekodi nzuri sana alipotoka huko Amerika Kusini. Amefunga sana msimu miwili mfululizo, ameonekana kuwa mchezaji ambaye ana idadi kubwa ya magoli. Lakini kaja kwenye ligi ya Tanzania, yupo Amerika Kusini, kuna vitu vingi anapaswa kuviboresha.
Na mwanzo mlikuwa mnasema hatari, alipokuwa anaonekana mfunga mechi ngapi zile akaonekana kama hatari.
Kwa hiyo nimeanza kugusa kwanza wachezaji ambao wanacheza katika hilo eneo la ushambuliaji wenye sifa za ushambuliaji. Ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Blanco. Alipotoka huko alikuwa na rekodi kubwa kuliko hao wengine wote. Lakini hapa Azam ameonekana kutofanya vizuri. Huenda system ya Azam ya uchezaji inaamuia vigumu Blanco kutofanya vizuri. Kule alipokuwa anacheza Amerika Kusini alikuwa labda anazungukwa na wachezaji, anazungukwa na wachezaji ambao wanaweza kumsupport yeye kufunga magoli. Lakini huku upande wa Azam timu nzima ina flow, kila mchezaji anahitaji kufunga magoli ili aonekane kuwa bora uwanjani. Kwa hiyo mazingira ya system, mastrika wengi sana huwa wanaangushwa na hizo system. Yaani inaweza kuwa kawa ni mzuri huko alipotoka, lakini akaja kwenye timu nyingine akaonekana ni wa kawaida.
Okay.
Tunamzungumza Prince Dube. Prince Dube ambaye ana michezo 8 nenda 9 hajafunga. Sio kwamba si mchezaji mzuri, si kwamba alikuwa hawezi kufunga, lakini sasa hivi unaona labda kuna system fulani ambayo Yanga wanaicheza, yeye haendani nayo. Labda mfumo ambao mwalimu ndio hiyo system, mfumo ambao mwalimu anaupendekeza kwa Dube aweze kuwakilisha uwanjani, yeye aendane nayo. Kwa hiyo inaweza kuwa mwalimu sasa hivi anachokitazama zaidi ni kutafuta mshambuliaji ambaye ataendana na mfumo wake wa ufundishaji ndani ya uwanja wa mpira wa miguu.
Sawa, ndani ya uwanja wa mpira wa miguu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.